Asante, asante, asante. Asante, tuketi. Enda soba bugeni. Mimi nitasema machache sana na nitaongea moja kwa moja. Sioni kama kuna haja ya kuwaalika wengine waongee. Wataongea kama nishaongea, tuwapatie nafasi. Lakini kwanza nataka niwakaribishe wageni wetu kutoka Narok na haswa mwenyekiti Kazaroho. Ukitaka kujua urafiki yangu na Kazaroho, katika wiki tatu ambazo zimepita tumekwenda na yeye kila mahali. Tumekwenda Kwale, tumekwenda Mombasa, tumekwenda kule Taita Taveta, na hapo mbeleni tumefika sehemu nyingi katika Jamhuri ya Kenya, na tunatembea kwa gari moja, hata kama ni ndege tunatembea pamoja. Ni mkaribishe First Lady hapa aongee kidogo, alafu ndio niongee. Asante.
Hamjamboni wageni wetu. Tumefurahi sana vile mmekuja hapa kwa wengi kututembelea. Na tunashukuru Mungu sana kwa hii uhusiano mwema tuko nayo. Watu wa Maa ni marafiki zetu kutoka zamani sana. Vile mama amesema hapa maneno ya land cases, tumekutana kila pahali hizo makotini kutoka 1980s, labda ulikuwa una represent 1970, sijui. Mimi niliingia huko 1980s. Karibuni sana kwetu na karibuni kila wakati. Hapa mlipo kunaitwa Nyawara Village, Ugenya, Siaya. Kwa hivyo mtaenda mseme mlikuja Nyawara in Ugenya. Tuko karibu sana hapa na Uganda. Kwa hivyo tunashukuru vile mmeshika hiyo safari, mmekuja kutoka usiku na mmefika hapa. Karibuni sana na Mungu awabariki. Ashe.
Asante sana kwa hayo, First Lady. Mimi kwanza nimejaa na furaha tele. Unajua, ukimpenda mtu hakuna mahali duniani ambayo iko mbali. Kuna mahali uko mbali kweli? Mmetoka usiku, najua hii safari mlianza usiku mkamfika hapa Siaya County, na mmepitia kaunti nyingi sana, lakini hizo kaunti hamkuwa na haja sana. Mmepita hizo zote mmefika mpaka Siaya, na mmepita boma nyingi, matao na miji mmepitia, lakini mlikuwa na haja na Orengo na familia ya Orengo, mkafika mpaka hapa nyumbani. Hakuna mavazi ambayo mmekuwa nayo ambayo inaweza kulinganisha mavazi ambayo nimepata leo. Mavazi rasmi. Hata sijaona watu wengi wakipatiwa mavazi kama hayo. Napokea kwa shukrani kubwa sana. Na niseme hivi, Kazaroho, mimi vile umelete delegation hii, na najua jana nilikuwa kule Homabay, nataka tuchukue kama siku tatu nne, hata kama ni wiki moja, nikae na wewe kule Narok, tutembee kila mahali tukieneza mambo yetu ya kisiasa na mambo ya chama na pia mapenzi ambayo tuko nayo vile mmesema hapo mbele, na tufanye haraka sana sana, sitaki kawie. Unajua Wamasai nyinyi ma community, vile mmekaa na Raila Amolo Odinga, hata mahali Raila Odinga amelala Anajua kama kuna mtu yote ambayo ni Maasai akiwa na uhai anamchunga Raila Odinga hata kama analala hapa chini. Na hata mimi naona Raila yuko hapa, mimi naona vile mnazungumza mambo ya chama na mambo za nchi, naona kama mmeona Raila yuko hapa kweli. Nataka tutembee pamoja, na tukitembea pamoja, nataka niwajulishe mambo ya chama, Msiwe na wasiwasi. Katika Linda Mwananchi tuko mawakili wengi na senior counsel ndio huyu amesimama hapa. Mambo ya chama hatuwezi kutushinda sisi, tuko kwa Linda Mwananchi. Lakini Kazaroho, mimi sitaki uwe tu katika regional coordinator. We lazima uwe katika ile kamati ya ndani ndani ndani, ndio tuone kwamba ile ushirikiano tunayo si tu katika mambo ya ushirikiano kibinafsi, lakini katika chama uko ndani ndani kabisa. The highest, Kazaroho must sit in the highest organ. Must sit in the highest organ. Na kama haiwezekani basi hata hiyo chama hainifai. Ama ni aje? Kuna desturi na utu ya Wamasai na Wajaluo. Tunasema hatutaki ulafi ama ufisadi. That's why we are working together. You respect the property of other people, the land of the other people. Na juzi nilipokuwa kule Narok katika mazishi, ndio niona kweli kweli umehama katika chama cha ODM. Na pia hamtaki UDA. Tulikuwa na huko na Kazaroho kwa mpaka. Wacha watu watoe hotuba. Akiguza mambo ya Kasongo watu wanalala. Na tulipomaliza kuongea hivi watu wakahama. Hakuwa mtu amebaki. Yule mgeni ambaye alikuwa pale ambaye alistahili heshima amebaki na viti tu. I've never seen somebody talking to chairs. So nataka niwajulishe ya kwamba tukitembea pamoja, and I know the problems in the Maa community. Kwanza nyinyi ni wakarimu sana, karimu sana. Unajua nchi Kenya hii karibu yote ilikuwa nchi ya Wamasai, kutoka juu mpaka mlima Elgon mpaka Tanzania. And Maasais are not a minority community. You are a big, big community. Nobody should talk about Maasais as being minority. You are a big, big community, one of the largest. So lazima mpate haki zetu, haki zenu, na mtapata haki zenu. Mimi nimesimamia mambo za ardhi kwa makesi, kwa mahakama, na aliyekuwa kiongozi wa Masai Ntimama tumetembea na yeye. Kulikuwa mzee mmoja pia zamani hapo, mama yake alikuwa Mjaluo, Ole na Mpaso. Siku moja nilienda kumuona, nikapata mama amevaa mavazi ya Kimasai. Nilipopita yeye kidogo akasema Omera pia hata nikashtuka. Na yeye alitoka sehemu ya Migori akiolewa na baba ya Nampaso. Kwa hivyo mimi kwa mambo za the Maa community, I am going to sit down with you and Kazaroho. Tufanye priorities. Kama ni mashamba ni mashamba. Kama ni zile mambo ambayo Kazaroho ametueleza, kama ni barabara ni nini infrastructure, tutaongea pamoja. But Wamasai msio wakarimu sana. When When you look at the Maasai land ambayo imenyakuliwa kutoka kule Kilgoris mpaka ufike kule Kajiado, in any other part of Kenya, no, people will not allow you to do that. You may become a minority in Narok. You must make sure you always remain the majority community in Narok. You have your rights in Narok and in Kajiado and in Laikipia and in Samburu. Hata Nakuru, hiyo yote ilikuwa mali ardhi ya Wamasai. So we are going to work together and fight together to make sure that you protect your rights. Naomba watu wetu wa Siaya tufanye kazi pamoja na ndugu zetu, na nikienda kule Narok tutaenda na delegation pia, eh? Msibaki nyumba. Kuna wengine hapa ambao tumefika nao mpaka kule Narok, lakini msibaki nyuma hata kidogo. Na ukisikia ma community kama kuna Masai ana shida, pata suluhu mapema sana, kwa sababu huyu ndio ndugu yako. Ama ni aje? Linda Mwananchi is going to form the next government. I am sure. I am sure. God willing, if we work together, we are going to form the next government.
Amen.
Na dalili ilikuwa Kitengela.
Yes.
Na dalili ilikuwa kule Narok, ambao pamoja na mvua na polisi mkasema iwe lililo, lazima ile mkutano ya Linda Mwananchi lazima iendelee. Sijaona mvua na tear gas zikichanganyika, lakini ile uhodari wa Masai, polisi waliwekwa kama raia, na mvua baadaye ikasimama kidogo mvua, tukaongea, lakini haitoshi. We must comb the entire Narok, the entire Kajiado, the entire Laikipia na Samburu and all the other areas. Sasa mnaona ile uongo wa Kasongo. Unajua sifa za mwongo inaonekana wazi. Alisema ya kwamba Amboseli itarudi kwa Wamasai. Imerudi ama haijarudi? Yeah. Ilikuwa ni promise tu, akifikiria nyinyi hamwezi kuelewa haya maneno. So whether he likes it or not, I think in Linda Mwananchi will make sure that all that comes back to you as a Maasai community. Kitu kingine ambao ningependa kusema ni kwamba tukitembea pamoja lazima nipate kuwajua vizuri kama wale elders wako hapa. Kazaroho, nipatie hizi namba zote, eh? Ili isiwe wanakupitia. I've come to know very good people. Eh? Very good people, very polished. Hata kwa lugha. Na mimi nitajaribu kujielimisha kidogo nijue Kimasai kidogo kidogo. Mama akikubali nitafute njia ya kujua hiyo lugha vizuri. Ama ni aje? Kwa hivyo tukikuwa katika hali ambapo nimeona Orengo is here. Huyu lugha yake sasa ni Kimasai tu. Yeah, akija hapa mambo ni ya Narok, unakuja Narok lini? Na huyu dada yangu Pauline, yeye ni Pauline yuko ametoka, oh, Pauline yuko hapo. Huyu ni mwenyeji ya Siaya, lakini ni kama ma community. So hata kwa mavazi. Mavazi imeingia vizuri sana. Vizuri. Sasa tutajipanga vizuri kwa chama chetu cha Linda Mwananchi And me as James Orengo, I am ready and prepared for everything. Anytime. Wengine nikisema wanaona ni kama ujeuri, but I must put my cards on the table. In Kenya today, I am the most senior politician in the Republic of Kenya. Kama nilikuwa natimama kwa bunge, hebu uliza hao kama kuna mtu alikuwa anatimama kwa bunge. Eh? Ama na Oloitiptip. Tumekuwa pamoja katika bunge. Na wale wengine kama Konchela na kulikuwa na Tipis, hao wote tumekuwa nayo kwa bunge. Na mimi nimefaulu kwa sababu kusimamia ukweli. From all that time, wengine wamebaki nyuma, lakini mimi nimeendelea because I stand for the truth and I will never, never be intimidated. When something is right, I'll say it is right. If it is black, I'll say it is black. So support me and we walk this journey together. Tunatembea pamoja? Wangapi wamekubali tunatembea pamoja? Na kaza roho, wewe usiniwache bwana.
Sitakuacha hata siku moja.
Usiniwache. Usiniwache kaza roho. Kaza roho usiniwache. Kaza roho wewe.
Siwezi.
Na mmesema nivae viatu ya Raila. Nijaribu. Nijaribu. Wangapi wamesema nijaribu kuvaa? Upande huu. Nimevaa. Nivaa. Nivae ama shavaa?
Naomba usijaribu jamani. Vaa.
Lakini hiyo ni heshima kubwa sana kama imetoka kwa Maa community. Unajua nyinyi ndio mmejua Raila haswa vizuri sana. Na mkisema hivyo kuna sababu. Na mimi niko tayari. Niko tayari kabisa. There is one thing that people always forget. If you want to know the elegance of the African, the beauty of the African, if you want to know the grace of the African, all those qualities are in the Maasai community. The Maasai community. And I think the MAASAIs are the most beautiful people in Africa and probably in the world. And I'm saying that from the bottom of my heart. Na saa zingine nikiamuka ninajisikia kama mimi ni morani ile. Ingawaje ni mzee, lakini you teach people kuwa wajasiri and daring when people need to be daring. And then you love nature, you protect our environment. Kwa haya yote, I'll walk with you. Si mbele, si nyuma, together to make Kenya a great and beautiful nation.
Amen.
Daktari, I must keep in touch with you.
Yes, sir.
I must keep in touch with you all the time.
I'm obliged.
Yeah, kama Kazaroho hayuko karibu.
Pamoja.
I'll hold your hand and you also hold my hand.
I will.
Harambee! Harambee! Na najua kuna wengine wanafikiria mambo ya ODM. Nilikuwa Homabay jana. Tukasema sisi hatutaki chama cha kikabila. We want a national party. We want a national party. Raila's party cannot be a party of a small area in Kenya. It must be a national party. Na hiyo chama sasa haiwezi kuwa ODM. Juzi tulikuwa Taita Taveta, mtu ametuletea machungwa tununue, tumesema sisi mambo ya machungwa tumeacha. Huyo mama akaona vibaya sana, lakini tukasema okay, tunaweza kupatia hela kidogo, lakini machungwa hatukuli. At least on that day.
So, wherever you are, the structures that were there, why I believe the structures of ODM are now going to be taken, captured by Linda Mwananchi. Because the people who are working with the ODM now are UDA people. UDA people. Juzi wamekuwa kule Kajiado, and then they were just giving support to UDA candidates. Ati huyu ndio wetu. Hata gavana ya Kajiado Ole Lenku alisikia vibaya sana. Sijui mliona hiyo kitu? Yeah. So we will form a party, protect our party, and defend our party. I'm also going to ask a few people to speak before my chairman comes in. There's a gentleman here from Homabay. Yeye ndiye alikuwa anatushughulikia kule Homabay. And he's the next MP for Kasipul as far as I'm concerned. Anaitwa Newton Ogada. Newton, karibu.
Nianze kusema Bwana asifiwe. Leo hii ndio nimeona niko Masaini kabisa. Naanza kusema nimeshukuru sana kwa Masai kutravel kutoka huko Masaini mpaka hapa. Mimi kufika hapa nilikuwa naambia governor and my party leader, kwani unaishi Uganda? Na nimetoka Homabay hapa. So I'm just thinking about those who came all the way from Masai. Can we clap for them, please? Kwa majina naitwa Newton Onyango Ogada. Newton Ogada, I campaigned last few months ago. I think it's not even a year. When we lost our MP, Mheshimiwa Ong'ondo Were, and I was a ODM candidate. Sikusimama chama ingine, but mheshimiwa hapa anajua what I went through. Kama uliona ile hospitali iligongwa na mawe na zile magari zilikatwa, zilikuwa zangu.
Eish.
So if is there anybody who should be out of ODM, ya kwanza ni mimi, because I campaign within the party. Na gavana yangu pale alikuwa na support candidate moja. And bwana gavana, this thing happened when I was there. After walking around in our stations, I went back to my office kukunywa maji na watu wangu. In 5 minutes nikipark magari zangu niingie kwa ofisi, nikaona karibu 20 Probox wakikuja na panga na bunduki. Ni hapa tu Siaya ndio wakutuma vijana kukuja kunivamia, but all of other counties walituma watu wao. We had some people from Migori, we had some people from Kisumu. I really felt bad because I was fighting within the party. So mimi siko ODM because nilichapwa huko. I cannot be in that party no more. So Bwana Governor, if you guys don't form the party, I will form the party. Because I cannot be a place where you cannot stand for your right. Baba did not take us that direction. Baba was there to unite all people in this country. And when I was going to vie, I think I had a meeting with Governor, with Baba. We were very close for many times. But it happened, and I think I will never go back there again. Ya pili, James Orengo, me have known you because of your strength. When Baba, wakati hiyo, wakati wa 2007, wakati ile walitunyang'anya kura, the first person who stood akaenda kotini alikuwa governor wetu James Orengo. But today when you want to stand firm, sasa wanaweza kuita jina. That's why I'm with you. I'm not with you because of something, but I'm with you because you deserve to be respected in this country. Nusu mkate haikukuja tu, walikuwa wale ndugu yetu, baba yetu hapa Orengo ndiye alikuwa amesimama. And that's how we knew that kura yetu yote ilifanya nini? Iliibiwa. Hapa juzi when tena walituiba, Orengo ndiye alikimbia kotini.
Maraga ndiye akafanya nini? Akasema hii ilikuwa na shida. Kwani tulikuwa na mtu mwingine without Orengo? Si ilikuwa Orengo peke yake? Si yeye alienda pale mbele. But all those days, Bwana Orengo, people were celebrating you in Luoland here. But today when you stand to speak the truth, now they're saying Orengo sijui kwa pande ingine. Mimi kama Ogada niko na wewe 100%. Pale Homabay uliona na macho. Many people are still just under the table, but they want to come out. Just tukiwa na wewe, umeona wengine waliongea na simu na wewe. Many people, they want to be with Orengo. But the problem that I have to say, watu wa Siaya, msimame. Uje wachunguru malo jo Siaya. Wasupport uru ng'atwa ni. Wauru wacho ni wan ni Kenya ng'o ang'o ang'o, ang'eyo ni un kama kamae. But wawacho ang'owa adier. Raila became Raila because Orengo was with him. Jaramogi Odinga in 1992, he was a powerful person because Orengo was with him. What's the problem today if you want to support Orengo to become like Raila Odinga? What's the problem? It cannot be only that when Orengo was with Raila is when Orengo was good. It cannot be when Orengo was fighting for democracy, for multipartyism, then Orengo was a good person.
Yes.
Then today, when Orengo wants the same position as Orengo ni mbaya. I'm still welcoming you. Just come to our place whenever you want. And I'm going to organize the ground. Tuanze kuangalia, unajua, you cannot win by just a talk. We win with numbers, ndio? What we need to do now, as the people supporting Linda Mwananchi, number one is we must go back to the grassroots. Tujue every polling station tuko na watu wangapi. How many polling stations do we have in a constituency, in a county, in that region? So we start having our chairman, our people, the person that we can call. Then from there, I'm telling you, we are going to win. But chama yenye Korea wale, sina shida na hao, walipeleka saa ya milioni karibu 20 kwa by election. Sina shida na hao. Shida yenye niko nao ni moja. We need to talk with our children. The hooliganism, the goonism that we are seeing in our country. We cannot lead a country with goons or by using our children to come and fight the leaders. Yesterday I saw some were throwing stones. Kidogo kidogo. That is not the way. Last week when Mheshimiwa was in Kisumu, in a church, we saw them coming with all nonsense. We need to tell to our children, to tell them the way where we need to our country to be. So I'm not happy with what is happening, and it is our people who are in power. It is not somebody else. So I'm just asking them that turudi chini kidogo, tuwache Orengo achukue hii kiti. May God bless you. I am going back to my county because I left my mother, she is a bit sick. And I just came to see the Maasai community. May God bless you na Mungu akubariki.
Unajua mimi siwezi kuficha, the director of Goonism in Kenya now is William Ruto. Akisema ya kwamba hakuna goonism, tunaweza kumaliza. Lakini akiendelea namna hii, we will call him out to say you must stop violence in our politics. Pauline, kuja. Makofi kwa Pauline.
Your Excellency, our Governor, James Orengo, First Lady, Betty, the Maa community, watu wa Siaya, hamjambo? Wamama oye! Vijana mpo? Mimi nasimama hapa kama mama mchachari kabisa. Nilianza siasa nikiwa na miaka 24. Kwa hivyo siasa si leo nimeanza. Nilikuwa kijana, saizi nimekuwa mama na bado tunapigania haki yetu. Mimi nataka kusema jambo tatu tu peke yake. Ya kwanza, nawashukuru sana, mumetenda mema. This is the first time in my life ninakuwa accepted and blessed by a different community.
Hamjui ile furaha nimepata ndani yangu. Inamaanisha mumeniamini. Huwa wanasema kiongozi anakataliwa kwao, lakini wengine wanamkubali. Naona mumenikubali. Nasema asanti na sita wa disappoint. Mtaona hiyo uongozi wangu. Wamama wa Masai wenye mumesema mnataka kuwa kwa structure, nitahakikisha kwamba muko ndani ya hiyo structure. I will take my time to come and see you. Tutaunda hiyo chama, nitawapanga na tupangane kule ndani ili kila mtu apate kwamba ako na nafasi yake ndani ya chama. Tunataka chama ile inaunganisha watu wote. Kwa hivyo msijali, mimi mkiniona, mimi natembea na His Excellency the Governor. Na mimi nataka kuchukua hii fursa kukuambia sikuachi. Ukiniwacha nitakufuata tu, sikuachi. Mimi natembea na His Excellency mpaka mwisho. Hii kitu yetu ianguke, iwe mzuri iwe mbaya, mimi niko hapo gangari. Because nimeamua linda mwananchi. Pale His Excellency the Governor yuko, hapo ndio mimi ninaona kwamba niko safe. Tunatafuta kutembea na watu wenye wanaweza angalia mambo ya sheria, haki za watu, haki za watoto, umanufaa katika nchi yetu, watu wote wafaidike. Na hayo vitu zote naziona kwa akili ya His Excellency. Hiyo ndio kwa sababu natembea naye. Kwa hivyo mimi, the last thing I want to say, jothurwa gir Orengo ni ber. Donjie uru. And adwa penjo ubende. Bang' Oburu, watimo nang'o? Bang' 2027 elections, watimo nang'o? So let us be serious. Let us be reasonable. Let us think beyond our stomachs. We can eat now, but after 2027, what happens to us? We must think as a Siaya people and as a Luo nation. We must really think. His Excellency is not a joker. Do you know anybody who has never lost an election for 50 years? Mnajua nani haja lose election for 50 years? Ndio huyu amekaa hapa. Kwa hivyo haezi kuwa ako kwa kitu ile inaenda kufail. We shall succeed. Thank you very much and God bless you.
Ametosha ama hatoshi? Sasa rafiki wa Kazaroho, mwenyekiti wa Linda Mwananchi. Karibu karibu Jojo Kando.
Kwa party leader wetu Mheshimiwa James, mama wa party, CCs na jamii ya mama, hamjambo? Hamjambo tena. Mimi yangu ni kuwakaribisha hapa Siaya. Mkifika hapa mjisikie mko nyumbani. Sisi watu wa Jaluo na Wamasai ni jamii moja, sisi wote ni Nilotic, vile Kazaroho alisema. Huu msafara wa chama hichi cha Linda Wananchi tulianza tu tukiwa na Kazaroho wawili. Tulikuwa kwa mkutano wa wenye viti wa national, na wakati huo baba alikuwa anataka kusafiri kwenda AU. Mimi na Kazaroho tukasema huyu nani anafaa awachie hii chama ailinde. Tukakubaliana kwa kauli moja, Orengo ndiye akuwe.
Tuwe nyuma ya baba James Aggrey Bob.
Asante sana mwenyekiti. Sasa tuna viongozi kutoka katika County Assembly. Kuna yule ambayo tunamuita Deputy Governor ambayo anasimamia kule Siaya Town Municipality, anaitwa James Otari. Utajulisha wale wengine wako hapa. Karibu, karibu.
Wamawe. Sijasikia wamawe. Wamawe. Basi kwa majina ni vile gavana amesema, mimi ni Mheshimiwa Otari, mimi ndio naibu wa gavana wa Siaya. Na leo niko hapa kama mwanachama wa chama cha Linda Mwananchi, coordinator Siaya County. Kabla sijaendelea sana, niko na mwenzangu hapa. Mheshimiwa, karibu tu, najua sasa vile umetoka, kuja tu, kuja tu mheshimiwa. Alafu county secretary, kuwe karibu, najua sasa mimi ndio nasimamia maneno ya county government.
To the governor and the party leader of Linda Mwananchi Party, our guest from Narok, hamjambo. Mimi naitwa Gordon Onyango. Mimi ni mheshimiwa hapa Siaya. Lakini kitambo na tunasimama na party leader wetu Gavana James Orengo. Mimi nimetembea na yeye, tumevamiwa pamoja, lakini bado tuko ngangari. Tutapigania haki zile Raila Amolo Odinga alizipigania. Hatutauziwa uoga. Lakini my party leader, I want to thank you. I was not able to, but what you did in Homabay has sent a message that we are not backing down any soon. It will be more hotter and more hot. But what we are waiting for is that we have that party. Tunataka ijulikane kama ni Linda Mwananchi Party. Kuna party colors, we start roaming around, tuweke zile za chama ile imeuzwa chini tuchome. Ama ni aje? What? Kaka ja Siaya, wawuok wadhi e dwar. Jakom, sama ibet gi jokombego, wan be wadhi e dwar. Wuodwa e president. Wuodwa e president. Mano e mesa mwadhi bete mwachakogo. Wuodwa e president. Jadhot ka dhot owacho awacha president gi. E Linda Mwananchi ka. Ni kwachopo kacha, wan be wuodwa ng'ono? Koro ji nowinjre. Chapni gi ndekni moro nobedie matin. Ero uru kamano.
Asante sana mheshimiwa Sisi.
Asanteni sana. Kwa majina mimi naitwa Mheshimiwa Frederick Odhiambo Sisi. Mimi pia ni nasimamia walemavu hapa Siaya County, na nitaongea na Kijaluo kidogo, nitaomba radhi. An jowadwa anta asejitokeza ni an jahera mar Linda Mwananchi, kendo mano e party mara malando motegno, kendo abiro chung' kod party leader mara nyaka kamoro amora monyono. An kode kata otera kure an ana kode. Nyasaye ma jang'uono bed kodu.
Asante sana mheshimiwa. Wacha chukue hii nafasi, Madam County Secretary, nimesikia kuna maneno ilisemekana hapa, so kuja uambie walisema nini.
Tell the others.
To stand, eh? Okay. Asanteni sana gavana wetu mpendwa na watu wa Maa, tumewakaribisha Siaya.
Siaya ka baba, Siaya ka Jimmy, mmekaribishwa tena. Kwa sisi watu wa, mngeniruhusu nisiongee Kiswahili. Kwa watu wa Siaya, mi naitwa Elizabeth Adongo, vile mliambiwa. Mimi ndio nimesimama kwa saa hii kama acting county secretary. Na ningependa kujulisha kwanza wale tunafanya nayo kazi, wakubwa wetu, wale tunawaita Linda Ajimi. Saa ile tunamwacha aende nje, si ndio tumebaki nyumbani ndio tuangalie boma. Sasa kwa heshima ningeomba ma CECM, hao ndio waziri, wasimame tuwajue. Sasa hapa tuko na waziri Rading. Rading amesimamia governance. Tuko na Engineer Odawa amesimamia barabara na energy na transport. Tuko na mama Mashujaa Christine Oyu amesimamia education na pia trade. Tuko na Dr. Kut Kochogo amesimamia tourism na culture. Tuko na Professor Jackie amesimamia maji na huku pia amesimamia kwa sahihi health na pia ni elder, na tumesimamia, na tuko na Willis Ochieng. Willis amesimamia agriculture na pia ni mtu wa bahari, blue economy. Na tuko na Neto Adola amesimamia mambo ya ardhi na najua atakuwa marafiki yenu sana. Na pia hapa tuko na the chief officers, pia ningeomba wasimame. Sasa hapa tuko na Michael Obambo. Michael ni chief officer wa trade na cooperatives. Alafu hapo tuko na Walter. Walter pia amesimamia governance na pia tunaomba, tunajua yeye ndiye atakuwa senator wa kwanza wa Linda Mwananchi. Anaendelea vizuri. Na tuko hapo na Wilfred Nyagudi. Nyagudi pia amesimamia tourism na pia ni mwandishi wetu wa County Public Service Board. Alafu huyo kijana mdogo ni engineer Ajul amesimamia maneno ya mabarabara. Alafu tuko na CEO wa Sibowasco, tafadhali simama. Sasa hapo ni sisi na any other staff, tafadhali msimame wa county, wageni wawajue. Just stand and wave. Asante sana. Hatukuwa tunataka tukuje wengi leo, tulikuwa tunataka mzee awe na nyinyi peke yenu. Mimi ningesema tu maneno moja mbili, na labda niangalie governor. Governor, sisi kama wafanyikazi wa Siaya tunakushukuru sana. Wakati tulikuwa tunafanya na governor, wakati maneno ilikuwa imeanza, unajua sisi ni watu wa kuandika. Sasa nilikuwa nimeanza kutetemeka, nikaenda kwa rafiki yangu senator, sitasema jina yake, nikamwambia ai, na hapa tufanye aje? Akaniambia hapa unafanya kazi ndio mzuri. Manake governor ni mtu akisema ni mtu amesimamia, na it's an honor to work for him. So Governor, it's a pleasure on behalf of all my colleagues that we are very honored to work with you and you're standing at a national level. Lakini kwa sasa tumesema tumekuacha uende upige, sisi tutachunga Siaya. Na kama mtu anasema Siaya hakuna maendeleo, tunamwambia who told you? Manake governor amefanya vitu kubwa, na kwa maneno ya development tutaonyesha ni governor ule anafanya development kubwa. Sio ni mzuri? Asante sana, nimeshukuru. Na kwa ningesema nilikuwa nimeshaenda pahali, lakini tutaongea baadaye. Asanteni na karibuni tena. Asante.
Asante sana Madam Secretary. Singependa niseme mengi kwa vile niko na mdozi yangu hapa, lakini yangu leo ni kupigia watu wa Maa asante kubwa. Sio mara ya kwanza ukishaisi hapa Kenya. Wakati ya election ya 2022